Hey! Nyamazeni! Mnataka nini hapa asubuhi namna hii? Na kuna mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Mkuu, uishi milele.
Mtaishi.
Mtu huyu ni muhaini, anawataharakisha watu na kuwafundisha katika Uyahudi yote, tokea Galilaya mpaka hapa. Anawazuia watu huyu wasitoe kodi kwa Kaisari. Mbaya zaidi, mkuu, anajiita eti yeye ni mwana wa Mungu. Mchochezi sana huyu, anatuchochea sisi na Kaisari.
Mfalme. Ati wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema mambo hayo kwa nafsi yako, ama umewasikia watu wakikwambia habari zangu?
Mimi Myahudi? Taifa na wakuu wako wamekuleta hapa na mashtaka. Umefanya nini wewe?
Tazama, ufalme wangu si ufalme wa dunia hii. Na kama ungalikuwa wa dunia hii, basi wanafunzi wangu wangenipigania.
Tazama, nimesikiliza mashtaka juu ya mtu huyu na nimepima utetezi juu ya mtu huyu, ila sioni hatia yoyote juu yake. Ila ili mlizike, nitamrudi kisha nitamwachia. Maana si mnajua kuna desturi ya mimi kumfungulia mfungwa mmoja kipindi cha Pasaka?
Ndio.
Basi nitamfungulia mfalme wenu.
Hapana, si huyu mkuu, tunamtaka Baraba.
Lakini Baraba ni jambazi. Lakini Baraba ni muuaji. Sasa basi, kati ya mfalme wenu na Baraba nimfungulie nani?
Baraba!
Askari, uishi milele bwana. Mlete Baraba. Baraba, sasa uko huru, waweza kwenda. Wewe na wewe mchapeni huyu. Yatosha. Tazama, tazama, nimekwisha muadhibu mfalme wenu,
Msulubishe!
lakini sioni hatia juu ya mtu huyu. Mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe.
Sawa.
Tazameni, ninanawa mikono yangu. Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Angalieni haya ninyi wenyewe.
Damu yake na iwe juu yetu na watoto wetu na vizazi vyetu.
Je, mnataka nimsulubishe mfalme wenu?
Sisi hatuna mfalme mkuu isipokuwa Kaisari. Tukwambieje?
Wakamsulubisha Yesu huko Golgotha pamoja na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Wakaisoma.